Unaniamkia? Mimi sio mzee, mimi ni kijana tu kama wewe, ila kutokana tu na maisha magumu ndo kama unaniona vile mimi mzee, lakini mimi ni kijana. Ila marahaba. Ehe, ujio wako
Mtaalamu, mimi nimekuja na shida.
shida gani?
Nilikuwa naomba kumwona Mwaki.
Hawi. Mwaki hayupo vizuri. Tarajieni kitu kimoja tu, kama si wa leo, wa kesho. Twende nikakuoneshe Mwaki, ila beba kigoda.
Mwaki.
Nani Mwaki?
Mwaki, mimi Zaina mpenzi wako Mwaki.
Jiheshimu wewe. Bibi kizee kama wewe unaweza kuwa mpenzi wangu mimi? Yaani umeolewa umeachika huko ndo unanifuata mimi. Mimi siwezi kuwa bibi kama wewe.
Mwaki, mimi ni Zaina mpenzi wako bibi kizee, kati mimi ni Zaina mpenzi wako Mwaki.
Kwenda. Hauko sawa sawa wewe. Toka hapa. Sitaki kusikia mimi ujinga wewe.
Babu, naomba msaidie mpenzi wangu apone.
Nilikukataza usiniite babu. Nilishakwambia huku uhitajiki.
Babu, mimi nakuomba fanya chochote kile babu, nakuomba fanya chochote kile mpenzi wangu arudi kwenye hali yake babu. Mimi niko chini ya miguu yako babu, naomba msaidie mpenzi wangu arudi kwenye.
Usiniguse mimi.
Babu, fanya kitu mpenzi wangu apone babu, nakuomba.
Umekuwa kivuruge kwa ajili ya kuvuruga mambo ya watu. Nitakugeuza bata ili watu wakupitishe mlango wa uani.
Babu, mimi sijali, mimi nigeuze kuwa hata kunguru, kimsingi tu Mwaki wangu arudi kwenye hali yake. Naomba msaidie Mwaki babu.
Toka! Toka! Male sipite. Saengura. Mwaki, unakumbuka nini? Mwaki, ina maana unashindwa kukumbuka hata kucheza mdako? Unashindwa kukumbuka hata mipira?
Habari yako dada?
Safi, mambo.
Poa.
Dada. Unaingia ndani kwa mtu wakati mwenyeji niko nje.
Dada uko sawa? Mimi naenda kumwona mpenzi wangu Mwaki.
Nisikize nikwambie tena kwa sauti kubwa. Humu sio kwa mpenzi wako Mwaki, ni kwa mpenzi wangu Joni.
Joni?
Haya, toka. Ondoka. Usinikodoe macho, ondoka. Tena nisikize kwa makini ya bibi. Hapa ni kwa mpenzi wangu Joni.
Mwaki mwanangu. Mwaki. Eh? Mwaki. Mwaki mwanangu. Umepona.
Wewe ni nani?
Mi mama yako.
Kwenda. Sina mama mimi. Mamangu alishakufa zamani sana. Na kwanza sikumbuki kama nimezaliwa mimi. Mimi nakumbuka nilidondoka tu juu ya mti. Ti. Nikaanza kutembea. Nikaanza kukimbia pia. Mpaka nimefika hapa. Wewe unaniambia mimi mama mama. Sina mama mimi. Toka. Toka. Toka, mnanipigia kelele, toka. Na unasubiri nini hapa? Unasubiri nini? Usije tena hapa. Shenzi wakubwa nyinyi. Niletea upumbavu pumbavu tu nini. Kwanza inabidi nikae na bakora sasa hivi. Tena ushenzi. Mama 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 mama, mimi na mama. Wewe dondoka kutoka juu ya mti.
Lamba lamba. Mwanangu atapona lini?
Atapona tu. Nipeni siku 2 ama 3. Mnaweza mkaja kumfuata au atakuja nyumbani kwenu mwenyewe.
Naomba. Nakuomba jitahidi mwanangu aweze kupona. Nakuomba.
Tiba bora haihitaji haraka mama. Mimi sifundishi kazi. Nenda, atakuja. Vipi? Anaendeleaje mgonjwa?
Yaani mgonjwa mwenyewe na yenyewe alikumbuki, hata mama yake mwenyewe mzazi amkumbuki. Yaani mtihani mtupu.
Inabidi tumchemshie dawa ambayo tunayoweza kumkanda kesho asubuhi. Lakini dawa yenyewe ni nzito sana. Inabidi awe amekula ameshiba. Sasa basi, Nenda kanipikie kwanza chakula nile.
Basi sawa mume wangu.
Shikamoo.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri. Maana mpaka dakika hii nakumbuka kila kitu ambacho kimetokea.
Siku ya leo utaenda nyumbani kwenu. Utachagua mwenyewe uende au akufuate.
Sawa.
Na kabla ya kwenda, kuna dawa nitakufanyia ya mwisho.
Sawa mtaalamu.
Mwaki,
Naam.
kwa nini umetoka kilingeni bila ruksa yangu? Unahitaji nikurudishe jinsi ulivyokuwa?
Hapana mtaalamu, usifanye hivyo tafadhali.
Nenda kilingeni.
Sawa.
Tausi.
Labaika mume wangu.
Sogea mama. Unajua yule mgonjwa wetu tayari ameshaonekana kwamba amepona, ila ndugu zake watakuja kumchukua kama si leo, kesho ama kesho kutwa. Lakini wewe endelezea kumpa dawa, sawa?
Sawa mume wangu.
Endelea kumpa dawa, na ile dawa nilokuambia uchemshe, ichemshe mara mbili, mchemshie saa hizi na jioni.
Basi mume wangu.
Ah, Tausi, unajua wewe ni mwanamke mrembo sana, pia wewe ndiyo Tausi wangu ninayekutegemea. Tena pindi unapochanua mbawa zako, mimi nafurahishwa na wewe. Halafu na yale maringo yako yale, mimi ndo nachoshwa kabisa. Mimi nataka uambie wengine kwamba mimi ni beberu na sio jogoo la Pasaka. Sawa eh?
Basi mume wangu, sijali.
Hivi kwa nini umenivesha kanga?
Nilijua tu kwamba utaongea hivyo. Sasa mimi sipokuvalisha wewe hivyo, nitamvalisha nani mwingine?
Ah, na mimi ndo maana sikupigi na kupiga kwa kutumia upande wa kanga.
Oh, yeah.
Asante Bwana Yesu. Ah, hawi.
Basi ngoja kwanza nimalizie, nakuja baby.
Haya haya. Hey. Hapa tena nilinde maadui zangu pindi wanapokuja kumchukua Tausi wangu, maana ni ndege huyu kumpata ni ngumu. Mwaki, inuka ukae.
Achia! Achia! Achia!
Chukua, usiogope. Hiyo ni dawa, inabidi uanze kuogea hapa na ukifika kwako uogee. Sawa?
Sawa mtaalamu.
Nguo ulizovaa hazistahiki, zina nuksi, na ukiendelea kuzivaa maadui zako watakurudisha kama ulivyokuwa au zaidi ulivyokuwa. Nimekupatia nguo nyingine ili uweze kuzivaa. Hizo nguo ukishazivaa inabidi uonekanike katika muonekano wa uchizi muda wa wiki 2. Barabarani utapokuwepo usiongee na mtu wa aina yoyote mpaka unafika. Sawa?
Sawa mkuu.
Nenda kazibadilisha.
Halo John.
Mtaalamu.
Huku mambo ameshaharibika kijana wangu.
Kwa nini?
Mizimu yangu imeniambia kwamba Mwakini amerudi katika ufahamu.
Sasa imekuwaje amerudiwa nafahamu wakati uliniambia kabisa kwamba dawa zako hazishindi kitu chochote?
Kuna muda mwingine waganga tunatofautiana uwezo. Naonekana kwamba ameenda kwa mtaalamu, ameenda kurekebishwa, akili zake zimerudi sawa.
Kwa tunafanyaje hapo?
Nitamrudisha katika uchizi wake kama kawaida, kama zamani. Usijali kijana.
Basi ukifanya hivyo mimi naona itakuwa vizuri sana kwa sababu si unajua tena ndugu yangu, maana nakutegemea sana wewe.
Usijali katika hilo.
Ah, poa, hamna shida.
Usijali kijana.
Upite hapa mpaka uniambie unanikumbuka? Ah.
Baby! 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 Baby!
No! Oya, vipi babu, mbona jalala limemea ndani? Ha? Abdacha. Wewe. Hem, toka hapa.
Una tumbo kubwa. Na umesukua kama mwanamke.
Hem, toka bwana. Wewe.
Mwali yako itakuwa kubwa sana wewe.
Hem, toka hapa. Toka.
Nitakupiga. Nini mnang'ang'ania nyumba za watu nzuri mnazishobokea vipi nyinyi?
Yaani siku ukiona basi.
Basi pole. Sawa. Pole.
Asante baby.
Inaonekana mlango uliuacha wazi wa.
Ndiyo.
Ah, okay. Sawa. Siku nyingine napokuwa niko ndani, hakikisha mlango unaufunga kabisa. Sawa?
Sawa, nimekuelewa baby.
Kwa maana hapa mtaani bwana huwa wanapita pita sana machizi kama hao. Na hususan wanakuwa wanapendelea sana kufuatilia nyumba nzuri kama hizi. Unajua tena. Wewe umeogopa. Sawa sawa. Subiri hapo, ngoja nimalizie hiki kitu mara moja.
Sawa.
Mama.
Mwaki mwanangu. Leo umejua kama mama yako.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Mama usijali. Mimi niko safi kabisa, yani nipo salama kabisa, sina yani tatizo lolote lile.
Mwanangu, ungekuwa vizuri ungekuwa hivyo.
Mama, huu muonekano wala usikupe hofu ya aina yoyote ile. Mimi nipo salama. Na nilipewa masharti na mganga siku 14 nisizungumze na mtu yoyote. Na nimemaliza jana, na ndio maana leo unaona nazungumza na wewe. Ila huu muonekano utabadilika muda si mrefu kwa sababu siku 14 nimeshamaliza. Kwa hiyo usiwe na shaka yoyote mama yangu.
Mwanangu, aliyekufanyia hivyo ni nani?
Unajua mama, siku zote wanasema kikulacho kinguoni mwako. Na huwezi amini ambaye amenifanyia upumbavu ni mtu wa karibu yangu kabisa. Na nikiwa na maana kwamba yule kijana ambaye naishi naye nyumbani ndio alidiriki kufanya hivi.
Haya, nashukuru Mwenyezi Mungu mwanangu, umepona alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atakuvua kwenye hilo tatizo.
Mimi naamini kwamba hilo ndio jambo la kumshukuru Mungu. Na mambo mengine tutazungumza hata baadaye nikifika nyumbani. Na vipi huku ulikuwa unaenda wapi?
Baba yangu, napita tu kwenye mihangaiko yangu.
Usijali, ipo siku tu Mungu atakufungulia.
Haya mwanangu.
Sasa mama.
Haya.
Vipi eh? Hebu toka bwana. Ina maana majalala yote hujaona mpaka uje hapa kwangu, si ndio? Usije ukanitia nuksi ya biashara, naomba uondoke. Toka bwana, mbona hivyo eh?
Sasa mimi kosa langu nini mpaka unanimwagia maji michafu kama hii?
Kosa lako ulijui eh? Kosa lako kuja hapa. Umetumwa kuja hapa.
Ila ni kosa kubwa sana kubishana mwanamke ambaye ameumbwa kwa ajili yetu. Acha nikusamee tu, Mungu atakuhukumu mwenyewe.
Nenda huko bwana, usinitilie nuksi hapa kwenye biashara yangu, nakosa kuuza bure. Hawa nzolo nao wananitosha hapa.
Nimeshakwambia toka, sitaki kukuona hapa. Sina muda wa kukusamee mpuuzi kama wewe. Toka nje. Toka nje nimekwambia, toka nje. Kusamee mimi na muda wa kukusamee mpumbavu kama wewe. Nisikilize John. Siku zote mwisho wa ubaya unakuwa ni aibu. Kwa yote ambayo umenifanyia, nafikiri huu ndo mwisho wake. Sihitaji kukuona, naomba utoke katika nyumba yangu.
Sasa kama yake mimi nilikuwa nimekosa nini? Mimi bado napapenda kuendelea kuishi humu ndani.
Ulioyafanya yote ni upumbavu, wala hakuna jema hata moja. Kwa mema yote ambayo nimekutendea mimi, wewe wa kunifanyia mimi upumbavu namna hii.
Wewe ni mshikaji wangu, naomba uniruhusu tu mimi niendelee kuishi humu ndani. Mbona mimi bado?
Wewe sikia, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Ni bora upotelewe na ilizi kuliko kufiwa na mganga. Si unaelewa? Naomba utoke, sitaki kukuona. Sitaki nikukwaze kabisa.
Sasa mwaki mimi nitaenda wapi mwanangu? Kwa sababu maisha yenyewe mimi sina hela mshikaji wangu, mimi napanga vipi chumba? Mimi niko naishi humu naseleleka tu mwanangu, maisha yenyewe si unaona hivyo mazuri. Alafu tena mimi kama na mjengo kama unawacha vipi sasa?
Wewe sikia, kama umezoea mseleleko ni huko, sio hapa. Kwa ulionifanyia nimemwachia Mungu.
Ni wazi bwana.
John, naomba utoke. Sitaki kukuona. Acha upumbavu. Shenzi mkubwa.
Kamwaki! Kamwaki! Da. Da. Sema poa tu mwanangu.